Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak
We Mbizi, ukiwa na ng'ombe kama hizi 10, si unaona hata huwezi ingia live kuchangisha.
Hauwezi.
Mission tunafanya vyenye Mungu anataka. Tunasaidia watu. Bazanga ni aje? Masai? Kwani unaniogopa? We. Hii ng'ombe kama hii unauza 100 100 100. Hizi dogo ni za kuzaliwa. Yeah? We. Sasa ukikuja zilikuwa ngapi? Ni aje? Ukikuja zilikuwa ngapi?
Huko
Eh.
ilikuwa 7.
70.
Naona naogopa ng'ombe zako kupita.
Eh? Na sasa nikuulize, hauogopangi zipotee? Sasa kama saa hii uko hapa ziko huko, unazijuanga aje?
Hazitapotea.
Hmm? Mami, si ni utajiri mzuri sana hii. Eh?
Nakuuza hizi zote.
Eh.
Ah, ni tajiri.
Eh?
Tajiri mkubwa huyu.
Nikubarikiwa. Unazikamulianga? Moja yenye iko na maziwa mingi ni pesa ngapi? Eh. Yeah?
Kwa hii simu
Lita ngapi? Lita 2.
ongeze gas.
We. Acha nikwambie. Busy. Ukiwa na investment kama hii unajua wewe umeomoka. Wakati tunaenda pale ukuambia watu watusaidie kwenda kutafuta charles, hauwezi, unauza ng'ombe mbili hapa. Unaenda unamaliza shughuli. Hmm?
Ni mbaya.
Yes.
Ni mbaya, ni mbaya.
Mungu siku moja anifanye hivyo.
Amina.
Tafurahia sana. Najua ita happen.
Lazima.
Nikuwe na utajiri kama hiyo. Na ujue hizo hazikuli nini?
Hizo si ziko lap. Unaona huyo jamaa vile anazipigisha lap hivyo. Ai.
We,
Hiyo ndio kazi yake ya daily. Anaamka kama ng'ombe, anapeleka ng'ombe zinakula.
I love it. Mimi natamanigi sasa maisha kama hii. Maisha iko na amani.
Ya kuchunga ng'ombe.
We, si unachunga ng'ombe. Unajua hiyo maisha iko na amani sana.
O, kuna kuchunga na kuna kuzilisha. Sasa huyu ni wa kuzilisha na kuzichunga bado.
Yes, sasa hivyo ndo nasema. Huyo jamaa hawezi kuwa ati ako na stress kama zetu, ati venye unaweza amuka unapata umetusiwa, sijui umefanya nini, sijui umewekelewa mambo gani. Anyway,
Ni mbaya.
alafu leo nasikia ni kama sina appetite bwana, sina mood, sina anything.
Sianze fasting.
Lakini naelewa shida ni nini.
Hii ndio time fit ya kuwa una fast.
So guys, nimesikia Mpizi ana roll eh. Mpizi, nimesikia una roll.
Mimi nishaanza kazi.
Yeah, so I think guys, tumeweza kukuja hapa kwa sababu tumeambiwa na DCI tuweze kufika hapa kwa sababu ya ile maneno imekuwa ikihappen. Tunajaribu kung'ang'ana vile nitapata simu zangu, vile tutapata mambo yangu ikuwe sawa, sababu DCI aliweza kupata simu yake. Sasa hata nimeona natumia simu ya my wife ama pia za director. Kama sasa nimekuwa na simu ya director, lakini naona ni kama naitumia through recording, si ndio? So I think Mungu atasaidia. Pahali penye tulifikisha guys, kama mnakumbuka, tulifikisha ile press ya nini? Unaweza songa kidogo watu waache kushangaa. Ya, tulifikisha ile press ya kijana aliweza kushikwa mwenye alitunyang'anya simu na wakaenda na yeye. But unfortunately guys, najua mmeona tumekuwa tumesubaa kidogo, kumekuwa na delay ya maneno imekuwa ikihappen pale. We were not updating you accordingly kwa sababu ya mambo ya Christmas. Kuna vile nilikuwa naongea na DCI akasema ya kwamba kulingana na vile mambo iko ni kwa sababu ya Huko hangetoka na yeye kama haja kuja kuwa na mtu ambaye alifaa kusign ndio aweze kuruhusiwa kutoka naye. Sasa that's the reason why kumekuwa na delay, lakini tuna hope for the best, na sijui bona nasikia imani yangu inaniambia kwamba tunaweza bahatika siku ya leo na tuweze kupata nani, na tuweze kupata maybe hata Charles, maybe tupate hata Ibrahim, kwa sababu mimi na believe things will be good. Is that true, guys? So ningetaka tu tuende moja kwa moja. Alikuwa ameniambia nikimkosa hapa kuna pahali pengine anapenda kupumzika sana. Nataka niende hapo nione kama ako hapo. Na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Yeah. So my fans, mimi nawaambia tu muendelee kutuvumilia and very soon, but not soon, maybe itakuwa soon, I don't know. Mambo itakuwa sawa, si ndio? Yes. Hello, hello.
Ah, wacha nikutafutie service hapa.
Sister, haumulikwi? Hakuna mtu anaweza kumulika? Yeah, so I think guys, according to the way mambo iko, tuna hope for the best. Na mimi najua kila kitu itakuwa sawa, tuendelee tu kukuwa na imani. Nataka kuonekana. Kuja unisalimie. Eh, director. Si unajua hapo ungeangukia msupa.
Ndio hiyo manzi.
Eh?
Na nimeona ni kama ametoka kanisa.
Yeah. Yes, nimekwambia DC anapenda kupumzika pale. Kuna ule gaidi pale. Hmm? Yeah, so I think guys, mambo hey! Unajua siku hizi nakutafuta na makinya.
Makinya ndio step.
Eh. Na Kiswahili zinaitwaje?
Eh, nakutafuta miguu ama.
Eh. Yes. Lakini leo nasikia ni kama si yuko fiti. Hmm?
Unafaa ukule mkubwa.
Nimeboeka. Si nimekula. Hmm?
Umekula ni mkubwa.
So I think guys, mambo itakuwa sawa, si ndio? We are hoping for the best, man. Hello sir. We. Leo ni siku gani? Huyu jamaa mbona anacheka cheka hapa? Ni aje? Ndio siku hizi nakutafuta na steps. Makinya. Simu ndio hiyo. Fala. Ni aje Fala? We ni Fala, si ndio? Eh?
Mzima.
Habari namna gani ndugu yangu? Habari ya mwaka mpya.
Mpisi, nimekusalimia.
Mkubwa, niko poa. Niko na ma headphones hapa lakini ni kama sikusikii.
Oh,
Kwani you feel poa?
mwili kuna vile mwili iko,
Eh.
but lazima
Tumang'ane.
tung'ang'ane.
Aha. Habari ya mwaka mpya bwana.
Hii mwaka mpya tunashukuru tu Mungu. Tunashukuru Mungu amekuwa mwema kwetu.
Yes.
Kuna wengi walikufa date 1,
Aha.
walikufa mwaka wa 2025
Aha.
mwezi wa 12
Aha.
saa 6:49. Kwa hivyo hawakuona mwaka mpya,
Yes.
but sisi eti tulionga Mungu,
Tumeiona.
hatujamuonga, lakini ametuwezesha.
Ya ni kweli.
Tunashukuru.
Mwaka ulirukishia wapi? Kwa nyumba ama juu ya kitanda?
Kwa nyumba tu, nikuwa kwa nyumba
Okay.
juu ya kitanda, kwani mtu anakuanga chini ya kitanda?
Eh?
Eh? Unaweza kuwa chini ya kitanda kweli? Eh?
Najua uliniambia ushaanza kuitwa Mtu wa mtu.
Mi ni mtu wa mtu.
Inaweza kuwa mlikuwa mnatafuta mapacha.
Sasa hiyo nilikuwa nimetulia tu.
Okay.
Wakati huo nilikuwa nimetulia tu. Nilikuwa naangalia TV kidogo. Hey.
Mapacha wanakuja lini?
Wewe nataka mapacha. Nataka wakuje tu moja moja.
Unafaa ulete mapacha. Najua miaka imesonga sana, kama una mtoto sasa unafaa ulete mapacha tu.
Miaka ya nani imesonga?
Ukue mbele yangu.
Miaka ya nani imesonga? Kwani mimi ni rika ya baba yako unaniambia miaka imesonga?
Sasa imagine mtoto wako akifika 20 years utakuwa na 50 years.
Shida iko wapi? Eh? Ndio mtoto ajue,
Utakuwa ukihesabu miaka kadhaa.
ndio mtoto ajue wewe sio rika yake. Unajua kuna yule mnaweza kuwa mna grow na yeye, anakuona tu kama rika yake.
Mimi Cynthia atanipata tu nikiwa hivi.
Ah, Cynthia.
Na nimuuze nikule buzi vizuri nikiwa tu hivi.
Cynthia, kesho kesho hapa utasikia kuna mwana wanaume wanapita.
Sasa unajua huyo mtoto wake kwanza, imagine sasa hapa kuna mwaka moja. Maybe tuweke uko na 35 years.
Wanaume wanapita pita hivi.
35 years plus 20 years, 55 years.
Ako na miaka ngapi sasa hii? Cynthia?
Cynthia anaelekea 5.
3 ama 4? Anafikiria 5. So amebakisha kama miaka 10.
Na mimi niko 27.
Unaona 10?
So eka hiyo miaka. Mimi 40 nitakuwa tu niko chonjo.
Unaona 10? Mpe 10.
Aha.
Utakuwa unaona wanaume wanapita pita hivi, wenye amepita kienda hivi, tena narudia hivi. Utawafanyia nini?
Najua nitakuwa nishakuwa DCI. Nitakuwa nafanya investigation chini ya maji, si ndio? Ama ni aje?
Utakuwa unafanya investigation chini ya maji.
Si ndio unafanya nini hapa? Nani amekutuma? Unakuwaga na nani? Yes. Si utakuwa nifanya nikakuwa mkubwa bwana. Yes. Huyu jamaa anacheka nini? Malenge hii. Mwezi wa simu sugu. Yes.
Ai.
Lakini leta mapacha ndugu yangu. Leta mapacha.
Hiyo kazi nataka nifanye hiyo kazi taratibu.
Aha.
Mapacha wajua zinakuzuia.
Leta mapacha.
Ile yenye hiyo wakati yenye ungetumia ukitafuta huyu mwingine ashakuja. Tafuta tu mmoja mmoja hivyo. Ndio kuwe na,
Lakini akikuja tu tunasema ni Mungu, si ndio?
si ndio?
Yes, Mungu asaidie.
Yeah. Siku moja nitakualika ukuje utusalimie.
Takuja ni wasanitize. Si unajua mimi ni yule msee.
No problem.
But sioni kama raundi hii mtaachana.
Ha?
Umeachwa sana ndugu yangu.
Hati nimeachwa sana.
Mwaka uliopita.
Eh?
Huyu ndugu yangu ameachwa sana bwana.
Si hadi mimi nimeachana. Eh?
Hata hiyo siku anataka ikuje kwa media. Chilikuwa naweza roga.
Siku gani?
Hiyo nini? But then I'm coming there. Nitakuja kuwa sanitize. Yes, ambia huyo madamu hivyo.
Ah, huyo hana shida.
Nitakuja kumsanitize.
Hana shida.
Na ulichagua.
Ni vile sijakuwa baba.
Anyway. That's great.
But very soon nitakuwa baba.
Yeah, true.
Eh.
Niliona kwa soko ulichagua.
Kwa sababu si ndio?
Haukucheza.
Eh. Kuchagua naye usinione hivyo.
Aha. Kuchagua ulijua kuchagua.
Ai.
Natakanga hivyo.
Mbona unacheka?
Ama una doubt nani?
Unacheka nini wewe? Mbona unacheka?
Hard working man. Habari? Kwa soko bana. Akili ni poa. Hata niliona siri ni kukaa kwa soko.
Eh.
Tena ambia kijana akae sana kwa soko ndio achague.
Ndio chague.
Yule mrembo hajazaliwa ndugu yangu.
Ati nikae sana kwa soko.
Usiharakishe kutoka soko.
Eh.
Yes.
Kwa hivyo unathibitisha ya kwamba nilichagua.
Ah, kuchagua na ulichagua.
Eh.
Hiyo nayo bora ni kuficha.
Kupata rafiki kama wewe mwenye anaambia mtu umechagua hivyo.
Unaambia mtu ukweli.
Unajua hiyo umeniambia bure.
Hiyo ni ukweli.
Kuna ile ukweli mtu anakuambia bure bila hataki umlipe.
Kitu tumebakisha tu ni kusanitize. Juu hata
But sidhani kama hata mimi nimefanya yangu hivyo kidogo kidogo, sijaona kitu mbaya unless unajua wewe uko na inaitwaje?
Aha. Aha. Ah, ADC.
Uko na experience kwa kazi kama hiyo. So unaweza ukafichua ile kitu yenye ilikuwa imefichwa.
Yeah, true. Yeah.
But I doubt.
Yes, let us hope so.
Yeah, there is nothing like that.
Yeah, Mungu unajua pia tunamuombanga.
Mwanaume.
Huyu jamaa si ni mwizi wa simu huyu, mwizi sugu sana huyu.
Na unakaaje kwa kifuli wewe? Nisiye mbona una tolerate this nonsense bwana.
Hmm?
Jamaa anakaaje kwa kifuli?
Hata simuoni kwa kamera.
Eh? Na kama anafaa chomo na jua huko. Simu yangu iko wapi wewe?
Si haujui Kiswahili wewe, si uongee.
Njaa kumbe.
Tuko ja.
Hatuko?
Kwenye tulikuwa tumewekwa kwa nini? Kwa
Wewe kuja hapa. Kuja. Unaitwa nani?
Brayo.
Sema jina yako, hiyo sio jina yako. Unaitwa nani?
Brayo Mumokere.
Ha?
Brayo Mumokere.
Brayo?
Mumokere.
Mimokere.
Eh.
Babako anaitwa nani?
Mimi sijui hiyo jina.
Baba yako anaitwa nani?
Mimi sijui jina.
Haujui jina yake?
Na mama yako.
Katili.
Oh. So haujui jina ya dadi.
So haujui baba yako?
Kuja usiende Brayo. Mbona mwanaume akulangi kidole? Mwanaume anasimama hivi. Hata hivyo vile umesimama iko sawa.
Aligonga akahepa.
Eh?
Sasa ni kugonga nini?
Wacha upuzi.
Kugonga ukuta hivi.
Aligonga hiyo ukuta akaenda.
Eh?
Kaenda.
Na ujue mgongo ukuta
Oh.
After kusikia uchungu.
umia mwenyewe.
Mm. Brayo, ni sawa? Eh, nitakuja na switi.
Sawa sawa bro wewe. Salimia mama.
Brayo hajui jina ya baba.
Ajui.
Hmm? Siku hizi wamama wanakaa single mothers.
Yes, najua shida nini.
Kubwa unaweza toa huyo mtu hapo, at least hata nimuone.
Oh, humuoni?
Eh, vizuri, simuoni vizuri.
Wewe si umesikia? Wacha unatembea na magoti, unatembea sasa unataka kutembea aje?
Akiwa ameinua mikono juu.
Hmm?
Fala sana.
Enda ukae mahali utaonekana vizuri.
Mkubwa na umekawia bwana.
Kaa hapo.
Wiki moja.
Eh?
Wiki moja baba, nakutafuta sikupati.
Simama hapo.
Na vile watu wanagojea hii episode.
Watu wacha waambia watu wangoje. Hata kama wanangoja,
Kumekuwa na hitilafu ama mambo ni namna gani?
hapana, wajua tulikuwa nini, tulikuwa sasa holiday hapo na kuna yule mwenye alikuja kushikilia hapo. Pia watu wakiwa wamebaki wachache, wajua kuna vile wanasumbuanga. But kila kitu iko sawa saa hii, watu wamerudi kazi, ni kuchapa kazi like never before.
Okay.
Eh, Brayo, huyu ni mwizi.
That's good.
Eh? Unamjua? Brayo, unamjua?
Huyo ndiye baba yako huyo.
Mrai usome kwa bidii.
Acha ujinga wewe. Ambia watoto wenyewe ati asome kwa bidii.
Wewe ulishindwa kusoma. Ama wewe unasema nini?
Yeye alisomea wizi.
Company ni venye mnakaanga idle mkiwa wengi. In the process unapata ume nini inaitwaje, umeungana na wasee wanakuonyesha.
Ubiduka. Lazima uonekane na watu wenu wenye umekuwa ukifanya ugaidi huko Nairobi.
Unatumanga pesa nyumbani?
Company.
Eh?
Nyumbani
Hmm.
si sana
Pesa yako unafanyianga nini?
sana sana through hiyo nini, through hiyo company unapatanga ni sherehe, kwenda tu.
So sherehe unajua kupiga wewe?
Sherehe inanga mwalimu na sherehe inanga mwalimu.
Hmm. Inakuanga na student.
Hapana, hakuna mtu anakuwa ati ako na uzoefu wa kuipiga.
Hmm.
Kuna naitwa aje?
Wewe uko na trophy.
Hai, hapo hakuna trophy hata
Mbona unafanya kitu yenye hutapata trophy?
nakwambia inakujanga gradually, ni process inakuja through kwanza idleness, alafu unapata company, hiyo company wana
Ulisoma mpaka wapi?
high school. Sasa tuseme campus ndo nili nini ku drop out hivyo,
Campus ulikuwa unasomea shule gani?
hii technical. Sasa
Alafu ulikuwa unasomea nini?
ilikuwa BA DBM, ilikuwa deep tu ya business.
Eh?
Sasa huko business management
Yeah? So what kind of business are you managing now?
and sasa through hiyo nini nika drop out
So haukumaliza? Ulienda mpaka ulisoma miaka ngapi?
second year.
First year nikamaliza vizuri.
Miaka ngapi ulisoma?
Kusoma campus toto. First, sasa second year ndo ni drop out.
Second year.
Haikuwa imeisha kabisa zote mbili.
Why did you drop?
Anasemanga aje venye watu husema kimchezo, masomo si suruali. Hivyo ndo tulichochana tukiwa watu tu and then Masomo yani sio kila kitu, inakaa ni kaa sign ya ni cliche but ni
Sio nini?
Inakaa ka senior.
Inaitwaje? Kai ni sign ya kumaanisha ni kama masomo sio kila kitu.
Lakini kila kitu ni masomo.
Hapana, pia masomo sio kila kitu. Kuna vitu zingine niliona huku nje hizi za nini za hata masomo hadi habit. Kuna vitu mingi lakini sasa ndio
Ni wewe leo unaongea hivi.
Ni vile tumewekwa kwa place. Kwanza hata niko njaa, nasikia njaa. Tumewekwa place huwezi yenyewe, freedom ni kitu ya maana.
Buda, wajua, you know you are a young man and you are still energetic.
Huwezi.
Unaweza fanya vitu mingi sana zile zenye zitakusaidia kwa maisha. Unaona? Ukiwa umeanza ugaidi ukiwa uko na umri, uko na miaka ngapi by the way?
Kwa 29.
20?
29.
29 bado unarandaranda huku ukiporapora simu ndio unataka kulisha nayo familia yako.
Kurekrutiwa, tulikuwa tumerekrutiwa kama tu nini, kama tu
So mlikuwa mnalipwa pesa ngapi?
Nalingana na performance, squad yenye mmeenda.
Ulikuwa una perform aje wewe?
Au sasi, yani inalingana na kulingana na mkienda, for example mmetumwa kulingana na hiyo mission venye imekuwa successful. Sasa obviously, na saa zingine pia mkifail, mkienda mission mfail, mnapewa punishment. Si kila time mnarewardiwa. Kwa hiyo kuna hadi punishment. But sasa ni kaa code, tulikuwa mabro, so unavumilia, unakaa hivyo, mnakaa pamoja, inabidi msukume life hivyo.
Okay. Sasa juu mimi sioni kama niko na time mingi ya kukaa na wewe hapa. Niko na mambo mingi za kufanya. Unanielewa?
Eh. Kwa tumewekwa njaa mkubwa.
Niambie ile kitu, wacha kuniambia mambo na njaa. Kuniambia mambo na njaa is like unajaribu kunichokoza.
Hapana, ni sawa.
Kuniambia mambo na njaa, unaona mimi nikikula? Ha? Kuna chakula iko hapa umenyimwa?
Hapana mkubwa.
So hiyo mambo na njaa inaingiliana aje na kenye tunaongelea hapa? So stop it, sawa?
Sawa sawa.
You just stop it. Tuambie hapa mambo na njaa na njaa na nini na nini, na hakuna mtu anakula hapa. So nikuulize swali moja rahisi. Mbona uko hapa?
Juu ya ile
Wewe ongea haraka haraka bwana.
Juu ya hii mara ya mwisho tulikuja hii squad ya simu.
Nimekuuliza swali rahisi. Mbona uko hapa?
Mlinishika na nini after nimewaibia simu. Sasa saa hii mko na haja na hizo simu, although simu zenyewe labda niwape information, lakini naweza waambia kitu moja, si mimi hata nikichukua kitu, yani siko 100% answerable. Mi ni mtu wa kutumwa. Mi ni mtu wa
Sisi hatutaki information. Tunataka simu na tunataka Officer Charles na Officer Ibrahim. Hiyo information
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.